Sahaba za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikisikia maneno kwa Mtume, Mtume akitwambia, ama mtu ambaye maneno kayatoa kwa ikhlas, hayajatoa kiujanja ujanja, kidesign design, kiriaria, kiujbu ujbu, kisuma suma, kutaka kuonekana onekana. Zikitoka kwa ajili ya Allah, maneno yale yanakaa katika moyo wetu. Lakini ajabu kubwa katika maneno yako, hakuna hata kitu kimoja kilorekis kilokaa katika dhihni yangu. Mimi nina shaka una matatizo. Kijana aliangusha kilio, kisha baada ya kuangusha kilio akamwambia, kweli nilikuwa natafuta jina, ndio maana mada ikawa haijaathiri. Mwenyezi Mungu atuepushe na haya. Maneno yakitoka katika moyo yataingia kwenye moyo, lakini maneno yakitoka kwenye kinywa kwa kutafuta vitu vidogo vya kidunia yataingia huku, yatatokea upande wa pili. Turekebisheni imani zetu. Tuko tayari Waislamu? Tuwe na ikhlas. Hadithi aliyopokea Hatimul Asam anasema, yu'ta binnasi ila abwabil janna, wataletwa watu mpaka katika milango ya pepo. Fayashhaduna dura aljanna, watashuhudia milango ya peponi. Wa naima aljanna, na neema za peponi. Fayatmauna bidukhuli aljanna, watu sampulile watatumai kuingia katika janna. Thumma yunada, kisha kuna diwe mtu anatoka from nowhere mbali, aseme asrifuhum anhu, waekeni mbali, ay abiduhum anil janna, waekeni isolated na pepo, hawastahiki. Itapigwa bautan, fayatuna ila abwabin niran, watapelekwa katika milango ya moto. Fayaquluna ya rabbana, watasema ewe Mola wetu, lau adkhaltana an-naru lakana ahwana alaina biduni an turiyana aljanna, lau sisi ungalitupeleka katika moto ingalikuwa ni bora kwetu sisi kuliko kutupeleka katika janna, tukaona neema za janna na pepo, lubnatu min dhahabin wa lubnatu min fidda. Mwenyezi Mungu ataambia hakadha aradtu, hivyo mimi ndo nilivyotaka. Watamuuliza limadha aradta hakadha ya Allah, kwa nini umetaka hivyo ewe Mola wetu? Mungu ataambia naam, ndio, innakum, hakika yenu nyinyi mnapokuweko na watu mnajifanya Waislamu, mnajifanya wema sana, mnaonyesha mna elementi za iman na ucha Mungu. Wa idha khalawtumun nas baraftumuni anil maasi, lakini mkipata faragha wallahi nyinyi mnaniasi, mnanibarizi kwa madhambi makubwa, na mimi leo nakusukeni katika moto. Mungu atuepushe na watu hawa. Na hii ndiyo mwanzo nimetaka kuzungumza, kwa sababu Mtume jambo la mwanzo alikuwa anataka watu kuhusu taqwa Allah. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah, tumcheni Allah. Hiyo furaha tunayoitaka Waislamu hatuwezi kuipata, lazima turudi kwa nani? Na Mtume Muhammad. Sasa njooni pamoja nami, twendeni tukampigeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hodi, tuoneshe kuwa ni wahitaji katika mwaka ambao unaitwa Amul Husni, mwaka wa huzuni. Huu mwaka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam alionyesha hanan, alionyesha huzni. Ya rabbal yatama, ya izzata kulli dhalil, ya quwwata kulli dhaif, ya malja'a kulli malhuf, ya man tasma'a kalama man takallam wa ta'lamu sirra man samata wa sakat, kullu shay'in khashi'un lak, alwujudu walkibriya wa azamatuk. Haya yalimkuta Mtume. Nini kilimkuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mwaka ule? Ukirudi katika tarikhi utakuta mwaka ule umeandikwa Amul Huzni, mwaka wa huzni, mwaka ambao amekufa ami yake Mtume Muhammad. Waislamu, kuna kitu zaidi ya kufiwa? Aliofiwa ndo anajua uchungu wa mauti na uchungu wa kifo. Basi alimtoka mtu kama huyu, ilikuwa ni nguzo, ilikuwa ni kipia, ilikuwa anategemea katika maisha yake. Kisha Mungu akamwambia, mimi baada ya shaharaini nitakupa mtihani mwingine wa kufa bibi yako, mke wako Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha. Na uliulizwa kaifa tuhibbu Khadija, vipi wampenda Khadija? Alisema ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha, galbuha galbi wa galbi galbuha, hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha, ana wa hiya ruhun wahidun wa galbun wahid. Sallu ala rasul. Basi Wallahi kuna pasa binadamu kuwa na huzuni zaidi ya hapa Waislamu. Kwa nini asihuzunike Mtume? Mtume sasa akahuzunika, lakini ilikuwa inatafutwa happiness, furaha, inatafuta saada. Furaha inapatikana ukiwa na mali nyingi, furaha inapatikana ukiwa rich in the money in the world, furaha inapatikana ukiwa na wake wengi, furaha inapatikana ukiwa. Furaha inapatikana wapi? Tulifanya jidal, tulifanya nikash pamoja na saada, tukaiuliza aina tashishu ya saada, wapi unaishi? Yani furaha. Akasema fi gulubi radhina, katika nyoyo za watu wenye kuridhia. Tukamuuliza bima tajlibina, vipi sasa unakuja furaha? Anasema antaalama, ni kujua ile nafsi, annama yusibahu wama kataba Allah, lolote takalopata basi kuwa Mungu kaliandika, na lilokuwa limemkosa basi Mwenyezi Mungu hakumwandikia. Sallu ala rasul. Furaha inatujibu hivyo. Tukaiuliza vipi, kaifa tadim, vipi wewe furaha utadumu? Anasema al-iman wal yaqin, ukiwa na iman kisha ukiwa na yaqini, hivi vitu viwili vinategemeana. Kisha tukamuuliza kaifa, vipi sasa tarihin, unagura, unahama, unaondoka furaha katika moyo za watu. Furaha ikajibu akasema naondoka baada alqanaa, baada ya kuwa na qanaa sasa ikawa na hirs, ukawa na pupa, ile furaha sasa itaondoka. Mungu atujalie tuwe na qanaa. Basi Mtume akafanya hijra, akaelekea katika mji wa Taif. Alipofika katika mji wa Taif tu anasimama anawaambia, ana Rasulullah, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, niaminini, kama hamtaki kuniamini nistirini. Angalia majawabu yalikuwa yametoka kwa watu wa Taif. Inatafutwa furaha Waislamu, inatafutwa happiness. Basi wale watu wakamwambia, alam yajidillaha an yursila ghairak, Mungu hajaona mtu wa kumtumiliza zaidi yako Muhammad, liannaka asha yatiman, umeishi failo tasalu fi hohe hahe, huna kitu Muhammad, ni mchunga mbuzi, watu wakialikwa wewe hualikwi, unavaa vikachara viwili, watu wakiulizwa wewe huulizwi. Alam yajidillaha an yursila ghairak, je, Mwenyezi Mungu hajaona mtu wa kumtumiliza zaidi yako? Kisha wakasema laula nuzila hadha alqur'ana ala rajulin min qaryatayn adhim, lau Qur'ani hii ingiliteremka kwa vijiji viwili tena kwa watu wawili wakubwa kuliko kuteremka kwako Mtume Muhammad. Hal fakarta fi hadha, je, uliwahi kufikiria haya? Chukua wewe ni dai, tena dai yule ambaye alikuwa na jazba nyingi, anawaka mfano moto. Umeambiwa maneno kama haya, ungalifanya nini ndugu yangu Muislamu? Lakini angalia Sayyiduna Muhammad. Ndio maana tukasema tukitafuta furaha turedeeni kwa Mtume Muhammad, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju llaha. Basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, nistirini, nistirini, hamtaki kuniamini, nistirini. Basi wakamwambia hatukustiri, na utaona Muhammad yale ambayo ulikuwa umeyatafuta. Basi nini kilojiri? Damiyat qadamai, walimpiga kwa mawe hijar zile mpaka Mtume miguu yake karoana kwa damu, ikabadilika mpaka katika kichwa chake vile vile Mtume wakamhujumu na wakamjeruhi. Je, amekusibu haya? Mbona unakuwa mkali? Mbona unakuwa una hekima? Mbona unakuwa huna busara? Udu ila sabili rabbika, kama Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam bil hikma wal mau'izatul hasana. Basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam damiyat qadamai, miguu yake karoana kwa damu. Ndio mwanzo first anafanya dawa yake. Kweli Waislamu, kuna huzuni za kufiliwa watu wawili. Tunazungumzia happiness Waislamu, furaha. Kisha baadaye ukenda katika mji ule wakakulani na wakakupiga, kisha kuna huzuni zaidi ya hii? Hal asabta? Basi tukaeni vizuri, tusangalikuwa leo katika dini wajanja wajanja, tusangalikuwa leo katika dini Uislamu wetu wa kidesign design, tungalikuwa tunayajua haya sote, tungefanya ibtighaa amradhatillah, lakini tumeacha haya. Ndio maana katika dini unaona sasa matatizo. Mwenyezi Mungu atupe hidayah. Mungu atujalie maneno yetu atoke kwa ikhlas, Mwalimu anamwambia mwanafunzi, unaona risasi, bastola, risasi, nadhani sote risasi tunaijua. Anamwambia ukimpiga simba anakufa, ukiipiga katika ukuta inatoboa ukuta. Mwanafunzi yule anafanya practice. Baada ya kusoma theory sasa anachukua risasi ile anaitia katika mkono wake, anapita simba, anaivuta kwa nguvu zote, anampiga simba yule, wala hadondoki wala hahisi kama amepigwa risasi. Sallu ala rasul. Mwajua kwa nini Waislamu? Sasa mtoto yule anarudi kwa mwalimu wake. Sifa ya watu ambao walikuwa wamesoma secular education ama hii elimu ya education peke yake ya walimu na walimu wote, ile lesson ya pale anakuwa anairejea nyuma ili aangalie watoto wamefahamu. Akaizungumzia tena risasi, akasema hii risasi ukiipiga kwenye ukuta inatoboa. Mtoto aliinuka alimwambia, unatuongopea, unatuambia urongo, unatuambia maneno yaliokuwa sio kweli mwalimu. Da, mwalimu akaona mtihani mweusi, watoto wananipinga. Akaulizwa kwa nini? Mwalimu hakuwa na jazba, akasema ndio, mimi nimempiga simba wala hakuhisi. Sasa wewe vipi utaniambia risasi hii inaweza kufanya kazi? Basi mwalimu alicheka sana, alimwambia vipi umempiga? Alisema nimeitia katika mkono wangu, nikavusha katika nguvu zangu zote, kisha nikamrembea simba yule, hakuhisi kamwe. Mwalimu alicheka, kisha akamwambia risasi hiyo umekosea njia. Kullu man akhtaa ad-dariqa dhalla, kila mwenye kukosea njia hupotea. Na sisi leo mbona tunafanya dawa kwa wingi? Mbona kila siku watu huzidi ushakawa? Hebu hatujiulizi, kwa sababu tumekosea njia ya dawa. Akamwambia vipi sasa? Akaambia hii risasi kuna kiungo chake kinaitwa pistol, bastola. Ukiitia katika bastola basi ukuta utatoboka. Na sisi maneno yana kiungo chake, maneno yakitoka katika moyo basi itafika pale ilipokusudiwa. Mwenyezi Mungu atujalie haya. Basi na mtume ndio alikuwa anatufundisha haya, ndio maana ndio tutapata happiness na furaha katika maisha yetu. Aliwaambia, hamtaki kuniamini, nistirini. Wakamwambia hatukustiri na utaona yale ambayo yatakayokupata. Basi damiyat qadamai, walimpiga kwa mawe mpaka miguu yake karoana kwa damu. Malakul jibalu yanzilu, malaika wa majabali anateremka. Fa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma ruhamau. Wa idha khatabta falilmanabiri hizzatun ta'ru nadiyati walilqulubi bakau. Wa idha afaita alahada au wafaitahu fajamiu ahadika dhimmatun wa wafau. Wa idha afaita alahada au wafaitahu fajamiu ahadika dhimmatun wa wafau. Sallu ala rasul, sallu ala jamali rasul. Ya man lahu al-akhlaqu ma tahwa al-ula minha wama yata'ashaku al-kubara'u. Zanatuka fi khuluqin adhim shamailun yughra bihinna wa yula'u al-kurama'u. Walau anna al-insana taghayyara millatan lakhtara illa dinaka al-fuqara'u. Almuslihuna asabi'un jumiyat yadah hiya anta bal anta yadun bayda'u. Watu hawa tutaona wana akili timamu wanampiga mtu kama huyu na sifa zote hizi tulikuwa tumezitaja mbele yake. Mungu amemuumba kama anavyotaka, lakini wakampiga na wakamdhalilisha. Lakini ilikuwa ni funzo kwetu sisi, tulikuwa tunatakiwa tupate happiness. Lau kama singetokea haya sisi tungelikuwa tumefika hapa. Na hii sasa sisi tunatakiwa tuchukue, tupite mule alimopita Sayyidina Rasulullah. Basi malakul jibalu yanzilu, squad zinateremka, itakuwaje? Apigwe bwana. Malakul jibalu yanzilu, malaika wa majabali wanateremka, wanakuja katika ile sehemu ambayo imetokea lile tukio. Mtume kaanguka katika jabali.
Basi anakuja anamwambia malaika, ya Muhammad, ashir isharatul hamra in shi'ta ya Muhammad nadhrib jabalaini adhimain lianna aljazaa min jinsi al-amal. Jibril na malaika wengine wanateremka, wanakuja, Muhammad, ashir isharatul hamra, fanya hivi tu kidole chako Muhammad, in shi'ta ya Muhammad nadhrib jabalaini adhimaini, ukitaka Muhammad tapiga magabali haya mawili tena Taif yalikuwa makubwa, lianna aljazaa min jinsi al-amal. Atahaddaka ayuha almuslim, ingalikuwa wewe ndugu yangu Muislamu ungalisemaje? Ingalikuwa wewe ungalisemaje? Makamu Rais amekuja, ushafanywa vitu kama hivyo, ama president mwenyewe amekuja, utasema wale wote kwanza waswekwe jela, ama da, lazima ufanye nguvu hapa na jazba, wanakupiga. Tungalitiana zile kasumba mbovu, lakini angalia, ndio tunarudi kwake, ndio furaha inapatikana hapo Waislamu. Mwenyezi Mungu atupe furaha hiyo. Basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa hawezi hata kuinua jicho lake, aliinua kisha akawaambia irji'u, rejeeni. Kisha akasema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, Allahumma hdihim ya Rabb, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Rabbi, waongoze watu wangu, hakika ya hawa hawajui. Ati mimi na wewe tungefanya jazba tukaondoka na kutukana na kudhalilisha watu. Unasema maneno mchana utafikiri kasuku pero twice, tena matamu mfano wa asali, lakini usiku una nguruma kuliko kifaru. Hakuna qiyamul laili, hakuna dua za kuombea umma. Ati unafikiria wewe kuondoa utawaongoa wale. Subutu. Mtume ndo anatufundisha, anasema baada ya kufanya dawa si kwa mdomo tuna maneno, simama usiku waombee dua. Na Mtume sasa anasema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi waongoze wale hawajui. Inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, mimi natarajia ya Rabb hawa walonipiga kwa mawe katika migongo yao watatoka watu watakaosema kilima cha la ilaha illa Allah, na miongoni mwao kina Khalid ibn al-Walid anaitwa Saifullah al-Maslul. Angalia dua ya Mtume, hakufanya jazba, hakukasirika, lakini Waislam huzni, akafikiria kule alipokufa ammi yake na mke wake, na leo anapata mateso yale. Aliinua mikono yake sasa na kusikitika, akasema Allahumma inni ashku ilayka dhafa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas ya arhamar rahimin anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatahajamuni au ila qaribin mallaqtahu amri au ila qaribin mallaqtahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Kisha tunaunganisha pale Mwenyezi Mungu aliposema walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwal wal anfusi wath thamarat wabashiris sabirin. Man humus sabirun? Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Leo sisi tunafanya haya, Mtume anakufikishia wewe, anapata dhila na adhabu na dharubu kama hizi kwa sababu ya mimi na wewe. Kisha leo wewe ndo unakuwa unajiita playboy, wewe ndo unajiita lover boy, wewe ndo kijana ambaye watu wakikuita playboy unaonesha dole, unafurahia, unaambia ndio ndo mimi. Kaifa, vipi ndugu yangu Muislamu? Leo wewe ndo umekuwa mzinzi mkubwa Muislamu. Wewe ndo umekuwa mtu khamr, mtu ambaye unaendekeza liwat na ushoga na zinaa, kwa sababu yeye hajui haya. Na Mtume anasema yoyote atakayefanya biashara ya ushoga Ama biashara ya liwat, ama biashara ya zinaa, hakai katika kaburi lake isipokuwa haizidi masaa matatu. Atakuja yule malaika atamchukua kwa kucha zake, ataenda fayatrahu fi ardhi qaumu Lut, ataenda kumsweka, kumtumbukiza katika bahari ya qaumu Lut. Leo imekuwa biashara, hajui sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema yoyote atakayefanya biashara hii ama atakayeendeleza michezo kama hii, siku ya kiyama wataletwa watoto, watakuwa hawana vichwa, wataulizwa ni nani baba zenu nyinyi? Watasema baba zetu, na Mungu anajua baba zetu ni wale ambao walikuwa wakiingilia wanaume katika sehemu zao sizo, na wanawake vile vile walikuwa wakiwafanyia vile. Basi Mwenyezi Mungu atawachukua watu sampuli ile, atenda kuwatumbukiza kwenye kisima cha moto. Kisha anasema mwenye kufanya mchezo kama huo hata aoge janaba bahari ya ulimwengu mzima, jasho lake alitoondoka la kaumu Luti mpaka atubie. Kisha na vile vile na wala hatoiona sura ya Bwana Mtume Muhammad. Leo ngapi tunarai watu wengine, tunarai wake zetu haswa. Kwani watu wengine wanafanya, unamrai yule mwanamke atakuuliza kwani wewe unaonaje? Unajua wengine wanakubali, unaanza kutia zako zile. Akaka anamuuliza wewe unasemaje kwani mume wangu? Anasema mimi naona hakuna shida. Shahawa tayari zishakaa kwenye kichwa, anafanya tendo ambalo linatikisha arshi ya Allahu jalla jalal. Aina natawajjaha? Hal fakarta fi hadha? Ungalifikiria adha, matatizo aliyopata Mtume, basi leo usingeyafanya haya. Kisha leo unawaaga watu na familia yako, unakwenda Bangkok, unakwenda sehemu za Uganda, unakwenda Ethiopia ati kufanya biashara, kumbe kule unaenda kutafuta wanawake warembo na wazuri upate kuspendi nao, kisha unakuja kuwaletea familia yako maradhi. Uliyafikiria haya? Watoto wangapi wa kike ushawafisidi wewe kijana unaitwa playboy, unajiita handsome boy, unaonyesha watu kisigino. Wangapi ushawafanyia maharibiko katika maisha yao? Wala tafudha alkhatama illa bihaqiha, usije ukaivaa pete isipokuwa kwa haki yake. Wangapi ushazivaa pete bila ya haki zao? Wewe umesahau albirru la yabla, wema hauozi, wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi, wadayanu la yamutu, na mlipaji hafi. Ilma almashiita, fanya utakavyo, kama tadinu tudanu, kama utavofanya na ndio utavofanyiwa. Anatajwa kisa huyu Uwais, mwanachuoni mwingine anaelezea, anasema kuna kijana alikuweko, kana rajulun bai'u mansuja, kulikuwa kijana huyu habari zake ni nzito. Alitoka kwenda Syria. Alipofika katika mji wa Syria, akapita katika makbara, makaburi, maziara, mava, sehemu watu huzikwa. Alipopita pale akaona limeandikwa hadha gabrul miski, hili ni kaburi la mnuka miski. Yule bwana akaona shauku, akataka kujua man huwa almiski, ni nani huyo mnuka miski. Basi akaenda kwa watu wa mji akaambia, jamani, ambieni nani mnuka miski. Watu wakamwambia, subiri, punzika upate kinywaji kisha tukueleze habari yake. Yule kijana akapewa habari. Baada ya kupunzika na kunywa chai, akaambiwa kana rajulun bai'ul mansuja, kulikuwa kuna kijana muuza vitambaa. Siku moja miongoni mwa masiku, yule kijana alipokuwa anapita miongoni mwa majumba ya mji wake ule wa kule Sham, basi akaitwa nyumba moja nzuri. Baada ya kuitwa na mwanamke mzuri, kisha akamwambia, ingia katika nyumba yangu. Kawaida ya wafanyaji biashara wanakuwa hawakaribishwi ndani mpaka ndani ya nyumba. Yeye alikaribishwa, ile nyumba ilikuwa ni gharama na ilikuwa kuna walinzi. Akabana mlango yule mwanamke yule akausindika, yani akaufunga mlango ule. Kisha baadaye yule bwana anamtajia, anamwambia kitambaa hichi quality yake nauza kiasi fulani, hichi nimenunua nchi fulani nauza kiasi fulani. Anataja zile bei zake ambazo alikuwa amenunulia. Yule mwanamke anamtizama, kisha akamwambia, sikiliza, qad tahayyatu nafsi ilaik, Nafsi yangu imekupenda wewe, sitaki vitambaa vyako, bali nataka wewe muuza vitambaa. Inna lillahi. Ingekuwa kijana wa leo angesema nyewe wenyewe mnajua. Naam, zari la mintali, nimepata mlupo haja, anaita mlupo mwenyewe, hatujapigiwa tunacheza. Basi yule kijana kaka vizuri, anamwambia vipi mama, unasemaje? Na mimi nawapa congratulations wale wote wanauza vitambaa, sijakatafuta sasa biashara hizi na wakapata fursa kama hizi. Basi yule mama anamwambia laqad hayyatu nafsi ilaik ayuha ghulam shabun wasiman, kijana mzuri, handsome boy, unavutia. Yule bwana akamwambia inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah. Angalia Mtume anasema katika hadithi ile, wa rajulun da'atu imra'atu dhatu mansibu wa gamal wa qala inni akhafu Allah, kijana ambaye anaitwa na mwanamke mrembo mzuri, anang'ara, ana kila sifa, kisha akasema mimi namhofia Allah, namuogopa Allah, basi atapata kivuli. Na huyu kijana sasa yeye anatoa habari hii, anaambia inni akhafu Allah. Vijana leo angesema jamaa machicha huyo, angesema si mzima huyo. Akasema mimi namcha Mwenyezi Mungu. Yule mwanamke akamwambia nyamaza kimya, usiniletee habari zako, sijakuita hapa kaitu adhani, unipe mawaidha yako, sitaki, la haja li, sina mimi haja. Kisha anamwambia kama hujakubali mimi nitafanya yeyote utafanya hapa, na nitakunadia umeingia, nataka kunirepu, nataka kunibaka, kunifanyia maovu. Kijana sisi tungesema da, Mungu amehalalisha hata nguruwe kama ukiwa na njaa ipige. Hii too much no. Lakini angalia vijana ambao sisi natakiwa tusome kwao, vijana wa Kiislamu, nyinyi ndio walengwa, sio mnakaa tu mnafanya upuuzi. Tufanyeni kazi alofanya Mtume. Wazee wenda zao hawa, nani atashika kazi hii? Waislamu. Nani atafanya kazi hii ndugu zangu? Kila mmoja anataka aishi katika kiti cha kuzunguka. Nani atafanya? Allahumma sallimna ya Rabb. Kijana anaambiwa mimi nafanya hivi, nataka hivyo. Angalieni Waislamu vijana, tuchukueni mfano huu. Bas yule kijana akaambia kabiltu, nimekubali. Leo vijana wa Kizanzibari wanafanya ufuska wangapi? Vijana wa Kimombasa wanafanya ufuska wangapi? Vijana wa Kidarusalaam wanafanya ufuska mangapi? Ati vijana, ati playboy. Fakaifa tafrahu bidunya waladhatiha ya man yuaddu alayhi al-lafdhu wan-nafasu. Fakaifa tafrahu bidunya waladhatiha, vipi wewe babangu wafurahia dunia na matamu ya kidunia. Yuaddu al-lafdhu wan-nafas, punzi zako na matamshi yako yanahesabiwa. Muhammad fala tahzan alayhi innama na'uddu lahum adda. Talala miguu juu. Kijana kanuia akasema, ya Rab, ewe Mola wangu, leo huyu mama ameniambia mambo mazito, lakini ya Rabbi utanisamehe kwa nitakayofanya leo, itakuwa ni historia. Na ndio yule mwanafalsafa mmoja akasema, innamal mar'u sayakunu hadithan ba'dahu fakun khaira hadithan liman sami'a wa'iyan. Innamal mar'u, binadamu yoyote, sayakunu hadithan ba'dahu, atakuwa ni historia baada ya kifo chake. Fakun khaira hadithan liman samia wa'iya, kuwa historia nzuri kwa wale ambao watakaosikia historia yako, watakaosoma historia yako. Mwenyezi Mungu atujalie tuache historia nzuri katika maisha yetu. Kijana akamwambia, ya Rabbi, nitafanya mambo ambayo katika dunia nitakumbukwa, itakuwa ni historia. Leo kuna watu wanatajwa historia zao, wachezaji wa mpira wazuri, wanatajwa historia zao fulani wazuri. Kwa nini usitake kutajwa historia yako? Wewe umeanza kazi ya dawa mapema. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya. Bas kijana alipokubali, yule mama akamwambia, basi mimi naenda kujisafisha ili nipate kuweka umbo langu safi. Mwanamke yule akaenda kuoga na kujisafisha.
Baada ya kujisafisha anakuja mwanamke huyu amevaa zile nguo ambazo ila jimaa zinaita katika sex, nguo ambazo za night dress zinaonesha moja kwa moja, zinaonyesha mpaka kilikuwemo ndani kinyaonyesha tena open kabisa. Alipokuja yule kijana aliyeka maadhallah, aliyeka jicho lake chini. Na wewe Mtume anasema nadhara samum, kuangalia ni upinde uliokuwa umetiwa sumu, yani ni mshale. Kwa nini Mtume alizungumza hivi? Angesema mshale wa kawaida ukichomea si kutolewa habari yake Islam, lakini uliopakoza sumu itakuwaje? Inamaanisha hata ukitolewa ile sumu bado ita nini? Itabakia, itasambaa katika kiwiliwili. Ndio maana Mtume akisema an-nadhara sumum, ni upinde ambao ulikuwa umetiwa sumu tena kali, kwa sababu ukishaangalia utavuta fikra. Mwanamke mzuri anavutia, utamchizama na utavutiwa, zile fikra utarejesha katika yako. Kisha anasema an-nadhara fi hawa wakafa biha fitna, kuangalia kunazalisha katika nyoyo matamanio na kisha yatosha kwa nini? Fitna. Sisi tuangalia, tuangalie vijana wetu wana macho utafikiri anaendeshwa kwa remote, wana macho utafikiri tochi. Inna lillahi. Kijana aliyeka jicho lake chini akasema maadha Allah. Mwanamke amekuja na nguo ile, kisha akamwambia nionyeshe dauru ilmiyah, choo toilet, niende huko. Yule akamwambia habib, mpenzi wangu, unaona ile bafu nzuri ile, nenda kajisafishe, leo tuje kustarehe, uje kupata raha za kidunia. Angalia Uislamu. Bas yule kijana akaingia chooni. Baada ya kuingia akaoga, kisha baadaye akaenda haja kubwa, kisha baada ya kwenda akapiga flash, ile haja yake ikaja juu. Nini atafanya? Vijana wanataka kuuliza nini atafanya? Basi alichukua choo kile akaanza audhu billahi minash shaitani rajim, akajitia katika mwili wote choo kile. Sallu ala rasul. Akachukua kile kinyesi akaanza katika kichwa mpaka kumalizia katika nyayo. Bibi anamsubiri bwana handsome boy. Leo tunakuwa wajanja katika maasia, sio kujinasua kwenye maasia. Tunapatanisha shahawa zetu ili tukue si wagomvi na shetani. Angalia, huu ndo mfano wa kuchukua. Basi alipomaliza kujitia vile, amejisafisha, akatoka huku anacheka. Sasa akajitia uchizi wa muda. Wewe unapompata mwanamke ujitia chizi wa kutongoza, vipi bwana, wajua wamdanganya. Usiku wajua silali mimi, kenda kwao kalala mpaka saa 4. Bwana mimi sile na tonge kilo 2 mkononi, na kuona kwenye glasi wamdanganya, nimekupenda kabla sijakuona. Da. Tena mwanamke hufura kichwa, anasema mie, kiambia wewe ndo Miss Tanzania bwana. Ndio sasa anajitia uchizi, anatoka yule mwanamke anataka kumpiga kama mkumkumtia. Aliziba pua yake akamshoot, anamsukuma sasa. Sallu ala rasul. Akaanza mimi naona kijana mzuri, kumbe chizi. Ila kawa sikutaki, unanuka lo. Basi wallahi yule kijana anazidi kutia ile uchafu, basi ile anakaa jificha. Akamtoa na vitambaa vyake pale kwenye geti, kuna mashabu amekaa, wakaanza kumcheka kweli kweli, wakamzomea, wanamzomea. Kijana ametoka nje ya geti, sasa yuko nje, kabeba na vitambaa vyake, watu wanamzomea, mpigia mbinja, wanamfanyia dhia. Analia ule kijana, analia, anasema ya Rabbi, nimehaya kwa ajili kutafuta radhi zako, leo watu wananidhalilisha. Ya Rabbal yatama, ya izzata kulli dhalil, ya Rabbi, angalia umma wetu huu ya Rabbi, leo vijana ndio hujipeleka wenyewe, wakati watu wanajinasua, utaenda nitakujibu ya Rabbi. Kijana analia, anaambia ya Rabbi, haya nimefanya wewe ya Rabbi, wewe singine. Kijana alipofika nyumbani kwao, akaingia chumbani, akaeka vitambaa vyake, kisha akaelekea chooni. Alipofika anajisafisha na kuamua ule ung'anu na ugaa na ukoko wa kile kinyesi. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani Waislamu? Mwenyezi Mungu akasema da, huyu Lakini nitahadia ndio hii happiness ambayo kwa na nini naizungumza. Nyinyi nani na nimepotea mada? Sijapotea. Hii ndo happiness tunaitafuta. Yule kijana anamaliza kukoga tu, kuoga tu, faanzalallahu miskun ila sama. Sallu ala rasul. Mungu aliteremsha miski kutoka mbinguni. Sallu ala rasul. Original. Yule kijana alipoa nguo zake tu akawa ananuka miski baada ya kunuka nini? Kinyesi. Alikuwa akitembea akiuza vitambaa vyake, kabla hajapinda kona anatoa harufu. Jamani, hii furaha si furaha? Waislamu tumefahamu furaha inapatikana wapi? Mmenifahamu mada yangu Waislamu? Hii ndo furaha. Mpaka amekufa ndo kaburi lake likaekwa unwan, hadha qabru almiski, hili ndo kaburi la nani? Ndio maana nikasema la tahzan wabtasim lilhayat. Sasa mtume tunatafuta vipi furaha yake naye itakuja, maana naona watu wameshachoka sasa. Tunatafuta vipi tumalize vipi furaha ya mtume itakuja? Basi mtume akaanguka chini ya bustani. Baada ya kuanguka chini ya bustani akapoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu, anakuja bwana mmoja anamletea zabibu na maziwa kwa hurma na hanan. Alipokuwa anamletea, anampakisha, anampangusa katika kipaji chake cha uso, anampangusa katika kipaji chake cha uso. Mtume alipokuja juu anachukua zabibu zile, kisha akasema bismillahir rahmanir rahim. Angalia ile sunna anahuisha. Mimi na wewe hatusemi bismillah, hata kula kwetu hula kwa mkono wa kusoto haswa. Wapi Uislamu wetu? Kisha mtu anakuambia mkono huu umechafuka. Wapi tunaelekea? Mtume baada kishapata kipigo hiko hajasahau sunna. Wallahi madai hapa ndo pakuchukua. Alipopiga bismillah yule bwana ikaleta taathira katika moyo wake, kwa sababu bismillah imetoka kwenye nini? Moyo. Yule bwana akasema sijawahi kuona mtu muhimu na mwenye akili huyu, tena kakamata kwa mkono huu wa kuume, kisha anapiga bismillah, neno tukufu kama hili. Mtume baada ya mwanzo kuonana naye akamuuliza masmuka, jina lako ni nani wewe? Sisi pengine tangu tumekuja hapa siku tuliofika hatujuani majina, tunaitana oya we mzee, hivi tunapeana majina tu, we kibuda, dingi. Tumekuja. Lakini angalia mtume anatufundisha jambo jingine, anamuuliza masmuka, jambo la mwanzo tujulishane. Akaambia ismi Adasa, akaambia mimi huitwa Adasa. Akamuuliza min aina ya Adasa, hutokea wapi Adasa? Akaambia min Ninawa, natokea katika mji wa Nainawa. Akaambia fi Nainawa, unatokea Nainawa? Akasema ajal, ndio. Akasema fi Nainawa akhi Yunus, katika mji wa Nainawa yuko ndugu yangu yoitwa Yunus. Akaambia ataarif Yunus? Adasa anastaajabu sasa, anaambia ataarif Yunus, wamjua wewe Yunus? Akasema ajal, namjua Yunus. Innahu nabiyun wa ana nabii, yeye ni mtume na mimi ni mtume. Leo wewe kumtambulisha shekhe mwenzako unasikia kisisi, kumtambulisha unaona hata atakuangushia cheo. Subutu, Mungu akiamua kukupandisha atakupandisha tu, na Mungu akiamua kukushusha baba atakushusha tu. Mtume anamwambia yeye ni mtume na mimi vile vile ni mtume, sote tuko katika kazi moja. Yeye anafanya kazi ya dawa na mimi vile vile nafanya nini? Kazi ya dawa, sote tuko kazi moja. Yule bwana alitupa kila kitu, akaanza kushumu mikono na damu za bwana Mtume Muhammad baada ya kujua thamani ya mtume. Mimi na wewe tunajua thamani ya mtume, tungefanya haya? Basi angalia sasa. Kisha mtume sasa akainua mikono yake kwa matatizo na fikra, anasema Allahumma, ewe Mola wangu, inni ashku ilaika dha'fa quwwati, mimi ninashtakia kwa udhaifu wa nguvu zangu. Angalia mtume anajidhalilisha, ati wewe unajitukuza. Unasema nyie mnajua thamani yangu mimi, mwajua natokea wapi, mimi ni fulani, mimi ndo sheikh fulani. Sheikh, mtume alijidhalilisha. Ndio anasema idha zada ilmu almar'i zada tawadhuan, inapozidi elimu ya mtu huwa anazidi khushui, anajidogosha, anajifanya hana maana, dhalil. Wa idha zada jahlu almar'i zada tarafuan, na unapozidi ujahili wa mtu huzidi kujinua na kujirufaisha. Leo sisi wapi na bwana mtume? Anasema inni ashku ilaika dha'fa quwwati, udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata ilati, na uchache wa ila zangu. Ati mtume anasema hana hila, ati wewe unasema nitaongoa watu kwa maneno na majaziba yangu. Subutu. Dua ndo mtume anaonyesha hapa, na muhanga wa kweli kweli, wa qillata hilati wa hawani ala nnas, na watu kunidharau, ya arhamar rahimin.
Hajasema ashku ilaika dharabuni bilhijara, nashtakia kwako wamenipiga kwa mawe, ama ashku ilaika gaswata qulubihim, kwa nyoyo zao zimesusua, lakini ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas ya arhamar rahimin. Akaona anakosea, anasema ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin, wewe ndo mola wa kila aliyekuwa dhaifu. Anta rabbi, wewe mola wangu. Ila man takiluni, waniacha mikononi kwa nani hapa ya Rabb? Ila baidin yatahajamuni, kwa hawa wa mbali waliokuwa wamenihujumu, au ila gharibin mallaktahu amri, ama kwa hawa watu wangu wa karibu washalikata jambo zangu na amri zangu hawa. Hii huzni inamfanya Mtume, sisi tunatafuta happiness Waislam, sio? Tunatafuta furaha hapa, ndio tunaiza, tuko tunafanya bahth, tunaiangalia ili tuipate tuweze kusimama. Basi akasema anta rabbi, wewe ndo mola wangu. Ila man takiluni, unaniacha mikononi kwa nani? Ila baidin yatahajamuni au ila qarib mallaktahu amri, kwa watu wangu wa mbali washanipiga ama wa karibu washanitoa kwenye mji wangu. Mtume akahisia sasa nakosea, akasema illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, ya Rabbi, ukiwa hujasirika na mimi wala sijali. Sallu ala rasul. Pembezoni kwa kuna Sayyidina Jibril akikisa kichwa akasema sadaqa man sammaka rauf rahim, akasema kweli wewe alikuita rauf rahim, Muhammad hujali. Ana ukhatibuka anta ya sahib alham, ya sahib alham innal hamma munfarij abshir khairin wa innal farija Allahu alyasu yaqtau ahyanan bisahibihi la tayasanna fa innal kafi Allahu idha bulita fathiq billahi warda bihi inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allahu Allahu yuhdithu ba'da usrin maysaratan la tajza'anna fa inna as-sani Allahu wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kulli Allahu. Ana ukhatibuka anta ya sahib alham, mimi nakuhubikia wewe, unajiuliza lini atakwisha haya? Mbona matatizo kila siku huzidi? La tahzan wabtasim lilhayat, usihuzunike, tabasam na maisha. Chinja huzuni zako kwa kisu, sema naanza ukurasa mpya mimi. Unajiuliza lini itaondoka matatizo haya? Mbona kila siku inazidi? Lini? Ya sahibal hammi innal hamma munfarijun, ewe mwenye matatizo, sote tuliokuweko hapa tuna matatizo ama hatuna? Tunayo hatuna? Basi ana ukhatibuka anta ya sahib alham, mimi na khitabu hii min ajili yako wewe. Innal hammu munfarijun, matatizo yako karibu yatapata faraja. Ukitoka tu kwenye jitimai hii, Mungu atatatulishia matatizo yenu inshallah. Ya sahib alhammi innal hamma munfarijun, uko katika kitanda miaka 20 amelala, lakini inshallah Mungu atakufariji. Ametiwa jela pasi na kosa lolote miaka 30 sasa, inshallah Mungu atamtoa. Angalia happiness sasa inavyokuja kidogo. Na nyinyi Mungu atakupeni happiness hii ambayo tunaizungumzia. Atupe furaha ya Rabb, atupe izza ya Rabb. Ya sahib alham innal hamma munfarijun, matatizo yako karibu atapata faraja. Abshir bi khairin fa innal farija Allahu, na kubashiria khairi, Mwenyezi Mungu ndo anaofariji. Haya yamethibiti kwa Saidina Musa alayhi salatu wassalam. Alipokuja mama mmoja akamwambia Musa, niombee dua, mimi nishataabika muda mwingi, sipati kizazi, sipati mtoto, mimi niombee dua kwa Mola wako. Saidina Musa akaenda kwa Mola wake akasali katika Turi Sina. Alipomaliza akamueleza habari zake. Mungu akamwambia laqad jara al-kalam, kalamu ishapita, huyu mama tumemwandikia hatopata mtoto aslan abadan. Saidina Musa akarejea, mjumbe hauawi, akamuelezea akamwambia Mungu kashaandika kitambo kuwa hutopata mtoto. Lakini yule mama hakusikitika, akasema alhamdulillah ya Rabb, ya Rabbi nakushukuru kwa haya, wewe ndio umekadiria. Happiness imeanza kupatikana kwa huyu mama, tofauti na huyo aliyomwambia Musa, tajiri, nenda kwa Mungu wako mwambie anipunguzie mimi utajiri nisije nikamkufuru. Musa akasema sawa. Na masikini mwingine anashuka na kibanda chake akaambia nenda kwa Mola wako mwambie mimi hanioni. Ati hauoni mtihani mnene Waislamu.
Basi Musa akaenda kwa Mungu. Baada ya kufika kwa Mungu akamwambia, ya Rabbi, yule bwana anasema yeye tajiri multimillionaire, umpunguzie angalau asije akakukufuru. Basi Mungu akaambia, mwambie anikufuru, nitampunguzia utajiri. Na yule mwingine maskini anasema, ya Rabbi, wewe huoni? Mungu akaambia, mwambie anishukuru. Du, ile mtume akarudi. Aliporudi akakutana na yule tajiri alikuwa amekamata glass. Alipokamata glass ile akaambia, vipi Mungu umemwambia maneno yangu? Akasema Mungu akasema umkufuru yule bwana, glass ikamtoka. Akasema do, amali zote na mali na utajiri alizonipa Mungu leo ni mkufuru, basi mimi nitakuwa sina fadhila. La in shakartum, la in shakartum. Basi glasi baada ya kudondoka anazoa.